Hello my good people, mambo vipi? Mpo poa eh? Habari za jioni. We, nimechoka ndo nimetoka safari hivi. Nimechoka kweli kweli. Wale wanasema hii keji ni kubwa sana, wako wapi? Hebu wasogee hapa. Waone hawa jamaa walivyotawanyika, waone kweli hii keji ni kubwa. Hii keji sio kubwa. Sasa watu wengi wamekuwa wakiniomba, madam, tuambie ni chakula kiasi gani unawalisha mpaka ukifika kuwauza unawalisha chakula gani? Sasa hapa bwana kuna Sasso na broiler. Hii ni timu mbili tofauti ujue. Kila watu hapa wana share yao. Lakini hadi sasa hivi leo ni siku ya 8 sawa jamani? Leo siku ya 8 tumelisha mfuko mmoja wa starter. Ndio umeishia jioni hii. Nilifikiri utaenda siku 10, lakini hapana, makisio yangu yamegonga mwamba. Haijafika siku 10. Tumetumia siku 8 mfuko wa kilo 50 kwa vifaranga 205. Tumetumia siku 8 mfuko wa kilo 50 kwa vifaranga 205. Broiler 203 na Sasso 200, broiler 103 na Sasso 102. Kwa hiyo kilo 50 tumetumia siku 8. Tumefungua starter ya pili. Starter ya kwanza hii hapa. Hii ndio starter yetu ya kwanza hii. Na ninatumia backbone. Natumia backbone, inashawishika kusema kwamba mimi naona backbone ina ujazo mkubwa kuliko mingine. Kwa mimi nimeona hivyo. Lakini wakati mwingine pia natumia pia na Silverland. Vyote ni vyakula bora kwangu. Tunaelewana jamani? Vyote ni vyakula bora kwangu. Si mnawaona walivyochangamka jamani, kuko salama kabisa. Kuko salama. Wenye wasiwasi na moto, wenye wasiwasi na keji, wenye wasiwasi na kila kitu, wawe na amani kabisa. Kuko salama. Na mimi nimechelewa ndo nimeingia giza hii. Yaani hapa hata kula sijala, hata kubathi sijabathi bado. Kwa hiyo nimekuta wamewawekea maji plain, haina shida. Watakunywa haya plain, kesho tutawawekea vitamini. Wiki hii ni ya vitamini 2. Sasa kama ni broiler peke yake, broiler 100, mimi huwa natumia mfuko mmoja wa starter, na wanakwenda wanakula ule mfuko mmoja wakiwa 100, wanakwenda na mfuko ule mmoja kwa siku kama, yani wiki moja na siku kama 4-5 hivi. Unaona eh? Kwa hiyo wanakwenda siku kama 12 hivi mfuko mmoja. Wakimaliza naingia moja kwa moja grower. Kwa broiler hapo naingia grower. Hiyo grower nitawapa broiler grower ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ya tatu ile ikiisha tayari nimeshaanza kuwauza. Kama mpaka inaisha ile ya tatu hawajauzika, hawajaisha wote, nitaongeza grower ya 4. Na ile grower ya 4 mara nyingi huwa haiishi, inabaki nusu mfuko mpaka kuku wangu wanakuwa wameuzika wote. Ndio maana huwa nimeweka mi maximum ni mifuko 5, grower 4 na starter 1. Lakini hapa tuna broiler 100, tuna Sasso 100, ni 205. Mfuko wa starter tumeshatumia mmoja, umeisha kwa siku 8. Sasa tunasubiri mfuko wa pili ambao ndo ule pale tushaufungua ule pale. Umeona kopo lile? Tushaufungua ule. Sasa ule sijui utatupeleka siku ngapi. Kumbuka kuku anavyokuwa ndo anaongeza kiasi cha wingi wa chakula anachokula. Kwa hiyo usitegemee huu mfuko utatufikisha siku 8, hilo usitegemee. Popote utakapotufikisha huu mfuko, tutaendelea na starter kwa Sasso, tutaendelea na grower kwa broiler. Maana yake lazima tuwatenge. Sasso wanakula starter mwezi mzima, alafu wanapoingia mwezi wa pili wanaanza kula grower. Ukitaka Sasso wako kuwe vizuri, grower wako wale vizuri, wakue vizuri, lazima uwape miezi miwili chakula cha kiwandani. Unapoanza mwezi wa 3 ndio unakwenda kuanza kuwachanganyia machakula sasa ya huko mtaani kwetu. Sawa bwana?
Kwa hiyo hapa mpaka leo siku ya 8 tumeshamaliza mfuko wa kilo 50. Tumeanza kilo 50 ya pili, bado tuko kwenye starter. Kwa nini tuko kwenye starter? Sasa wanatakiwa kula starter mwezi mzima, lakini broiler wanatakiwa kula starter wiki 2. Ingekuwa ni peke yao bado ile starter ingekuwa imefika nusu mfuko. Sio kama naeleweka hapo. Hesabu zake kidogo zinataka utulie. Zinataka utulie. Kwa hiyo mimi huo ndo utaratibu wangu wa kulisha wangu mimi, sio wa kitaaluma, sio wa wataalamu, ni wangu mimi. Ndo utaratibu wangu wa kulisha. Sasa chaguo ni lako. Na wewe kujitengenezea utaratibu wako sawa. Ukitaka kutumia mabusta, twende kazi. Ukitaka kuchanganya na pumba, twende kazi. Ni wewe tu, ila chaguo langu mimi na my choice, my timetable ni grower starter 2 months. Watakula 1 month starter, second month watakula grower. Baada ya hapo ndo tunaanza kuingia street kama kawaida yetu. Tunachanganya chakula bora kabisa, chakula chenye kiwango kabisa. Na watakapoanza kula hicho chakula watastawi sana. Yaani watastawi sana. Kwa hapo walipofikia baridi sio sana. Kwa hiyo wanalala tu. Moto upo kidogo tu pale na ndio unaishia, na sina mpango wa kuongeza moto mwingine. Wanaweza wakalala tu salama. Mungu awabariki sana. Ni usiku sana sasa. Tunaenda kuitafuta siku ya 9. Nimesema baada ya chanjo ya kwanza kinachofuata ni vitamini tu. Only vitamini, vitamini, vitamini mpaka tunamaliza kazi. Sawa jamani? Kwa hiyo tunaendelea kuhesabu mfuko ule pale ni wa pili wa starter. Ukiisha ule broiler wataingia kwenye grower, sasa wataendelea na starter. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo hapa natakiwa nikafuate mfuko mwingine wa starter. Hapa sasa lazima niwaongezee mifuko miwili au mitatu ya starter. Yeah. Lazima niwaongezee mifuko miwili au mitatu ya starter ili wafunge huu mwezi kisawasawa. Jana si siku ya 7, tuna wiki 3 pale mbele. Sasa tuone katika hizo wiki 3 watakula nini hawa sasa, kiasi gani? Twende pamoja tu tuhesabu, tusiachane njiani afu baadaye unakuja kuuliza maswali yale yale. Sawa ndugu zanguni. Mimi nawalavu sana. Nikuvaga nile ficho. Nawapenda sana jamani, sawa eh?